Ya, kwa hiyo nimejaribu kuangalia kwa sababu Simba takwimu zao katikati hapa tumezipitia sana na naamini watu wengi wamezisikia, lakini watakuwa na hamu ya kusikia hawa wanaenda kukutana na Simba RS Berkane wametengeneza nini mpaka sasa. Mpaka sasa kwenye
Na rekodi ya Simba kwa mechi za away pia tukumbushane pia.
Lakini katika ushindi sasa, jumla michezo ambayo wameshinda ni michezo 6 mpaka sasa, na mitano wameshinda nyumbani na mmoja wameshinda away. Kwa hiyo inaonekana hawa watu nyumbani wanaweza wakafanya kazi vizuri, wanaweza kutumia uwanja wao vizuri. Lakini katika sare jumla wana sare draws ambazo zimepatikana mpaka sasa ni draw 10. 4 nyumbani, 6 wamepata ugenini. Lakini michezo ambayo wamepoteza ni michezo miwili, mmoja nyumbani na mmoja ugenini. Kwa hiyo hapo kwenye kupoteza kidogo wako chini. Lakini magoli ambayo wameyafunga ni magoli 21. Nyumbani wamefunga magoli 16 na ugenini wamefunga magoli 5. Kwa hiyo bado uwanja wao nyumbani wanautumia vizuri RS Berkane.
Yeah.
Lakini magoli ambayo wameruhusu sasa ni jumla magoli 13. Nyumbani wakiwa wameruhusu goli 8 na ugenini goli 6. Kwa hiyo pia wanafungika. Sawa. Na ukiangalia mpaka sasa pointi walizonazo ni pointi 28, kwa maana ya pointi 18 wamechukua nyumbani na pointi 9 wakiwa wamechukua away. Clean sheet wanazo 7, 4 wakiwa wamechukua nyumbani na 3 wakiwa wamechukua away. Na michezo ambayo walishindwa kufunga kabisa ni michezo 8. Michezo 4 wakiwa nyumbani, michezo 4 wakiwa away. Kwa hiyo mwenendo wao wa nyumbani si mzuri sana, si mbaya sana, kwa sababu yuko nafasi ya 3 na kuna vilabu ambavyo vinaongoza juu yao. Lakini pia ukiangalia ni timu ambayo inakupa vitu vyote, inaweza ikakufunga, inaweza ikaruhusu ufunge. Kwa hiyo ina depend na wewe unaenda kucheza vipi. Lakini sasa tukiangalia rekodi zao za mechi za klabu bingwa, mechi yao ya kwanza walicheza na US Gendarmerie, wakishinda goli ya kombe la shirikisho, wakishinda kwa goli 5-3.
Hiyo. Kombe la shirikisho. Ndio.
Goli 8 zilipatikana huu mchezo.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni timu ambazo zote zilikuwa zinaweza zikafunga na zote zinaweza zikaruhusu magoli. Kwa hiyo kwa upande wa goli 8 katika mchezo wa kwanza, alafu mchezo wa pili wakacheza na ASEC Mimosas ambao ulizalisha goli 4.
Yeah.
Kwa still bado RS Berkane katika michezo yao bado tunategemea goli nyingi zinaweza zikatolewa. Lakini kwa ujumla sasa hizi ni takwimu za timu. Tuangalie mchezaji ambaye anaweza kawa hatari kwa upande wa RS Berkane mpaka sasa ni katika ligi ya Morocco ana goli 5 katika kikosi chao, anaitwa Shadraki Lukombe, huyu ni Mkongo ndio ambaye anaongoza kwa goli, lakini anayefuatia mwingine ana goli 4. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao wanaonekana kidogo wako wana takwimu za tofauti katika kikosi cha RS Berkane. Lakini kwa upande wa Simba sofa katika mashindano haya
Kombe la shirikisho.
ya kombe la shirikisho
Ndio.
wana mwenendo mzuri kwa sababu kishinda nyumbani, ameshinda nyumbani goli 3-1, mchezo umezalisha goli 4, lakini pia US Gendarmerie ametoka 1-1, mchezo umezalisha goli 2. Kwa still bado Simba wanaweza wakafunga hata kama ni away, lakini bado hawajaweza kufunga, hawana clean sheet mpaka sasa. Na hii inamaanisha kwamba inawezekana kwa sababu RS Berkane wana uwezo wa kufunga, wanaweza wakaruhusu goli pia vile vile Simba, na wao pia wana uwezo wa kufunga Simba, wanaweza kupata goli. Kwa hiyo ina depend nani ambaye anaweza kupata magoli mengi na kuifunga mechi. Kwa ujumla Simba kwa Tanzania still Kagere ana goli 5 kama yule mchezaji wa RS Berkane ambaye ana goli 5, anayefuatia ni Kibu ana goli 3. Kwa ujumla ni wachezaji walio na goli 8, lakini kule wachezaji wawili wana goli 9. Kwa hiyo ukiangalia kwa takwimu hizi mpaka sasa na mwenendo wa Simba, still Simba anaweza kwenda kupambana na kupata chochote kurudi nyumbani.
Okay, hiyo ilikuwa ni kick-off na hizo ambazo umetoka kuzisikiliza zilikuwa ni takwimu kutoka kwa mtoa takwimu wetu Anwar Binde.
Takwimu itajikita zaidi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Hawa Berkane wao katika michezo yao miwili ambayo wamecheza mpaka hivi sasa wamesharuhusu mabao 6 na wamefunga mabao 6. Simba wamefunga mabao 4 na wameruhusu mabao 2. Hapa kuna kitu hapa, nikianza kwako George Ambangile.
Kuna kitu kwa maana gani?
Kwa maana ya timu zote mbili tunaona zinaruhusu mabao lakini pia zinafunga.
Na ya, ni kweli kwa mtu ambaye neutral unatamani iwe hivyo.
Yeah.
Yaani unatamani ibaki hivyo hivyo kwa mtu ambaye yuko neutral, kwa sababu tunasema mchezo wa mpira wa miguu unanogeshwa na magoli, kwamba wanataka watu wafunguke wafungane, lakini kwa makocha watahitaji, wakishasoma takwimu kama hizo, maanake wanahitaji control zaidi, kwamba haiwezekani mechi ukacheza zikawa chaos kiasi, especially kocha wa Berkane Ibenge akikaa na analyst wake na benchi lake la ufundi, wakiangalia takwimu zao jinsi zilivyo, wataona haitakiwi kuwa hivi. Yaani mechi zetu sisi ziko chaos sana, yani vurugu vurugu, kwamba tunafunga tunaruhusu sana. Ni lazima kuna mahala waweke neno control, kwamba jinsi gani tunaweza tuka control hizi mechi zisiporonyoke yani kwenye mikono yetu ghafla hivyo wakashangaa tunafunga tuwafunga. Yani ni kwamba mpaka washinde, manake inabidi wafunge magoli mengi dhidi ya mpinzani, kitu ambacho ni kigumu sana kutokea katika kila mechi. Kuna muda unahitaji goli moja liwe linatosha kukupa labda alama tatu, lakini mara nyingi makocha wanatamani magoli mawili ndio unakuwa salama zaidi, kwa sababu goli moja linaweza likarudi hata dakika ya 93, ile sekunde ya mwisho katika ile dakika ya tatu watu wanasawazisha. Kwa hiyo ili uwe salama zaidi unahitaji at least ufunge magoli mawili, lakini uweze jinsi gani ya kucontrol mechi. Kwa rekodi jinsi zilivyo, kwa hizi takwimu jinsi zilivyo, nafikiri hata Pablo mwenyewe pia akiwa na analyst wake na benchi la ufundi watakuwa wanakaa wanaianalyze Berkane kwamba okay, inafunga magoli lakini inaruhusu magoli.
Ndio.
Wakifunga magoli nini ambacho wanachokifanya? Kwa nini labda wameweza kufunga magoli 6 katika mechi mbili? Nini ambacho wanakifanya bora kwenye kutengeneza nafasi? Ya, kama alivyosema Ali kwamba unatakiwa ujue kwanza jinsi gani ya kuwazuia, nguvu yao iko wapi. Lakini pia ni lazima uangalie na udhaifu wao uko wapi. Huwezi tu ukaingia uwanjani ama unaenda uwanja wa mazoezi una plani kwa ajili ya kukabiliana na nguvu ya mpinzani. Hakuna timu ambayo iko perfect 100%. Kwa kuna sehemu kama ukianalyze vizuri utaona mapungufu yao yalipo. Na ukishaona mapungufu yalipo, ndio hapo jinsi gani unarudi kwenye kikosi chako. Kwa yale mapungufu alionayo ile timu X, kwa kesi ya RS Berkane, kwa mapungufu aliyokuwa nayo na mimi kundi la wachezaji niliokuwa nalo, nina mikakati ambayo ninaweza nikaitumia kulingana na kundi langu la wachezaji na tukaenda kuexploit, kutumia yale madhaifu. Kama unajua unaweza kwenda kuyatumia yale madhaifu, hapo inabidi uwaeleze wachezaji wako how, kivipi, kwa sababu mnaweza mkakaa kwenye chumba ukaweka projector labda na laptop, nakaa pale mnaanza kudiscuss mkiwa pale, unaonesha kila clip ya RS Berkane jinsi wanavyofunga na jinsi wanavyodefend. Kwa jinsi wanavyofunga maana yake unajua jinsi gani ya kuongea na wachezaji wako. Na hii sio back four, yani sio Onyango, Inonga, Kapombe, Zimbwe, back five tuseme na goalkeeper. No, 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 no. Jinsi wanavyofunga bwana, tunazuia vipi? Timu nzima. Maana yake beki wa kwanza ni yule namba 9 wa Simba atakayecheza. Yule ndo beki namba 1. Kwa jinsi RS Berkane wanavyofunga, wewe ambaye utakao anza kwa namba 9, nini unachotakiwa kukifanya? Nyie viungo wengine nini mnachotakiwa kufanya? Tutakuwa tunawapress juu ama tunawaacha wafike katikati ndio tuwapress, ama tutengeneze low block tukae nyuma. Kwamba jinsi gani ni jinsi Berkane wanavyotengeneza nafasi. Kwa kama ni wazuri kwenye build up kuanzia kule, hatutaki kuacha masenta back wao wakiwa huru. Kwa hiyo goalkeeper akianza mpira bang, tunafika. Lakini kama labda wanapiga long balls na wanataka second balls, maana ni lazima tuwe deeper na viungo wetu wawili lazima wawe karibu sana na ile line yetu ya mwisho ya ulinzi ili kuokota second balls za kutosha. Kwa kila kitu lazima kifanyike kwa wachezaji wote 11 kwenye kuzuia, sio tu back five, mabeki wanne na goalkeeper mmoja. Lakini hata pale ambapo unaona kuna udhaifu, je, udhaifu wao kwenye kuzuia RS Berkane uko wapi? Wakiuturn over mpira, yani wakiupoteza, recovery runs zao zinachelewa, wanachelewa kurecover. Kwa kama wanachelewa kurecover, maana yake hutakiwi kuwa press kuanzia juu, waache wafike katikati. Ukiwa press kuanzia juu, maana yake wako karibu na golikipa wao, ni ngumu sana labda kuscore. Kwa sababu wanachelewa kurecover, ni bora uachie waje mpaka katikati ya uwanja ili ukimbizane nao takriban mita 50 kutokea katikati ama 60, kwa sababu wanakuwa wide open, ma fullback wanakuwa wamesogea juu. Kwa lazima pia ni sio kazi rahisi, tunakaa kwa TV tunashangilia, lakini Kazi ya kukaa kwenye benchi la ufundi na kukocha wale wachezaji. Ndio maana mara nyingi unamwona Pablo ananesa huku na huku, it's not easy, yani sio rahisi hata kidogo. Kwa hiyo game on kwa Simba, kwa sababu kwa hizi takwimu ingekuwa labda RS Berkane wamepiga goli 6 afu ana clean sheet zote. Sasa hawa hapa itakuwaje hapa?
Hapa tishio hapa.
Au unaona timu ambayo imefunga magoli mawili tu mechi mbili afu ana clean sheet. Kwa hiyo unajua kabisa dai timu ikikugonga tu goli moja game over. Kwa jinsi ilivyo ni kwamba okay, wanaweza kufunga, lakini tulichokiona pia positive kwa upande wetu labda iwe Simba ni kwamba kumbe nao wanaruhusu magoli. Kwa ni jinsi gani wewe utafunga duka na jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza nafasi ya kuzitumia.
Sawa sawa.